Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkari, kitabu cha Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Leo tunaingia babu jawazi wastihbabu laqabi alladhi wastihbab al-laqabi alladhi yuhibbuhu sahibuhu. Mlango huu unaojuzisha maki unafanya unafaa wastihbabi ndio kama pia inapendekezwa al-laqabi, kumpa mtu laqabu jina la kupachika, alladhi nickname, alladhi lakabu ambayo yuhibbuhu sahibu, anayependa yule atakayempa atakuwa analipenda, basi inajuzu. Famin dhalika, na katika hizo laqab Abu Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiqi ismuhu Abdullah, jina lake Abdullah huyu bin Uthman, babake anaitwa Uthman na babake pia anaitwa Abi Quhafa, lakini jina lake ni Uthman, babake Sayyidina Bakar. Na yeye mwenyewe Sayyidina Bakar jina lake nani? Abdullah. Kwa hivyo Abdullah bin Uthman, lakabuhu Atiq. Hii Abu Bakar hii ni kunya, Abu Bakar hii ni kunya, jina lake ni Abdullah, lakabu yake Atiq. Atiq itakuja mbele tafsiri yake. Wa hadha huwa sahihu, al-Imam Nawawi rahimahullah anasema na hii ndio ilikuwa sahihi, alladhi sahihi ambayo alayhi jamaahirul ulamai min almuhaddithina wa ahli siyari wa tawarikhi wa ghairihim. Hii ndio ilo sahihi, alladhi sahihi ambao alayhi ndio sahihi huo, jamaahirul ulama, jumhurul ulama wako kwenye kusema hivyo, min almuhaddithina, katika wale muhaddithin, watu hadithi, wa ahli siyari, na watu wa sera, pokea sera hii, wa tawarikhi, na watu wa tarikhi, wa ghairihim, na wengineo. Watu wanakubali kwamba Sayyidina Bakar, hii Abu Bakari ni kunya yake, jina lake ni Abdullah na lakabu yake Atiq. Na babake kunya yake Abi Quhafa au Abu Quhafa, jina lake babake Sayyidina Bakar aitwa Uthman, pia alislim. Huyu katika sahaba Mwenyezi Mungu kamfanyia wema, kamfanyia zema nyingi, kasilimu yeye, kasilimu babake, kasilimu mamake, amesilimu mkewe, wamesilimu na watoto wake. Sayyidina Bakar Siddiq. Wale wote wale waliomzunguka katika familia yake wamesilimu, radiyallahu anhum. Babake kaja kusilimu tena nafikiri katika Amul Fath, Fath Maka, akawa na manywele na ndevu nyeupe. Mtume sana akasema mgeuzeni hizo, tieni rangi. Akatiwa rangi ambazo zile za kubalika na sheria, sio rangi za sasa hivi. Haya. Tayeb, waqila ismuhu Atiq, wengine wanasema jina lake ni Atiq. Atiq ni laqab, lakini wengine wanasema hii Atiq ni jina lake. Lakini hakahu al-Hafidh Abu al-Qasim ibn Asakir, amesimulia haya ni huyu al-Hafidh Abu al-Qasim ibn Asakir rahimahullah fi kitabihi al-Atraf, katika kitabu chake inaitwa al-Atraf. Wa sawabu al-awwal, lakini ilo sawa ni ya mwanzo kwamba jina lake ni Abdullah, hii Atiq ni lakabu yake na Abu Bakar ni kunya yake. Wattafaqa al-ulama, na wameafikiana wanazuoni rahmatullah alayhi ala annahu laqabu khairi, ala annahu laqabu khairi. Naam, wamekubaliana wanazuoni Tayeb, ni laqabu ya khairi, laqabu ya khairi, laqabu khairi, laqabu iliyokuwa bora maanake laqabu ya nakusudia hivyo tena, wallahu a'lam. Tayeb, wakhtalafu, wamekhtalifiana fi sababi tasmiyatihi atiqan, wanazuoni wamekhtalifiana, wametofautiana katika kule kuitwa kwake Sayyidina Abubakar kuitwa Atiq. Kwa nini kaitwa Atiqi? Basi farawaina, basi tumepokea na kauluhu wasmuhu Abdullah, jina lake ni Abdullah. Kila samahu bihi ahluhu ibtidaan, wengine wameanza tu kama watu wake wamemwita jina Abdullah, yeye huyu Sayyidina Abubakar. Wakila bal sammuhu Abdul Kaaba, Abdul Kaaba, wengine wanasema hapana, kile wanasema bado walimuita watu wake Abdul Kaaba. Wasamahu sallallahu alaihi wasallam Abdullah, Abdullah, Mtume sallallahu kama Abdullah. Hakahuma Ibn al-Athiri rahimahullah, amesimulia habari huyo Ibn al-Athiri mwanachuoni mkubwa rahimahullah. Walaqabuhu Atiq, wakadha laqabu Siddiq laqabahu bihi Nabii sallam as-Siddiq, pia anaitwa Siddiq, Sayyidina Abubakar as-Siddiq, as-Siddiq laqabu kampa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kampa Siddiq, kama qalahu al-Hafidh wa ghairu, kama alivyosema haya al-Hafidh na wengineo rahmatullah alayhim. Sababu kuitwa Siddiqi lima lamma badarat litasdiqihi fi qissati al-Isra'i wa lam yatawaqqaf fi, alipokuwa kila wakati anakimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea habari ya Isra na Miraji, haya anamwambia sadaqta, sadaqta, umesema kweli. To pale ndio alipoipata ile lakabu kuitwa as-Siddiqi, ismu mubalagha, mwenye kusadiki sana, anasadikisha maana hii lakabu yake sana bako Siddiq. Mpaka Makuraishi akamwambia, wewe hivi unamwamini huyu na hii habari? Akamwambia wacha habari hii, huyu mimi akiniambia baada ya kuchomoza alfajiri na kabla kuchomoza jua kwamba akaenda mbinguni alafu amerudi, mimi nakubali. Unafahamu? Kama mnaona haya ndio makubwa kweli kweli. Akamwambia ngojeni sasa nikusikomezeni jitu lako. Huyu akiniambia huyu bwana mkubwa kwamba akienda mbinguni baina ya kuchomoza alfajiri na kuchomoza jua, mimi nakubali habari zake. Akawakatisha tamaa kabisa, akasema huyu sijui karogwa naye huyu. Unafahamu? Ndio Makureshi, mtu akiwa si Muislamu ndio mbusha anasema maneno sio na maana. Kwa hivyo baada ya kumtatiza kwenye masuala mengi, wewe umesema kutoka Miraji wewe na Isra sijui tuambie wewe umetokea huko Kursi umeona kitu gani kwenye msafara njiani? Akamwambia nimeona hichi, nimeona hichi, nimeona. Akisema sana akamwambia sadaqta, sadaqta. Akaona huyu anatuhangaisha. Hebu tuambie sasa sifa za huu msikiti wewe ulipokwenda Masjid al-Aqsa. Una milango mingapi? Una madirisha mangapi? Sio tuko msikiti gofu hapa miaka, mwambie ghafla mtu una madirisha mangapi msikiti gofu? Hawezi kujua mpaka kitako hivi kama ramani anayo kichwani ndio aseme aanze kuhesabu pesa pesa, kwambie ina madirisha kadhaa na ina milango kadhaa na ina vinguzo kadhaa. Unafahamu? Sasa anamuuliza mtu kina mara moja tu. Akitaka kumbabesha tu, lakini wapi? Atakalo Mwenyezi Mungu bana huo bana. Inna Allah anasemaje? Mwenyezi Mungu yani mwenye kushinda katika jambo lake. Akaletwa picha sasa pale. Ima pakaondoshwa pazia njiani kabisa. Msikiti huu hapa, msikiti wa waambia kule sadaka sasa. Kama kuna majamvi kule, kuna majamvi mangapi? Rangi gani? Akawaambia bwana, mna nguzo kadhaa, mna milango kadhaa, kuna kitu kadhaa, kuna pahala ndio alipokuwa akifungwa buraki hapo na manabii wengine. Wakasema hizi sifa aliyosema kweli. Sema lakini nini basi tu. Wakasema hapana bwana.
Yuko mmoja ndio akamzushia maneno mabaya Mtume sana. Sayyidina Abubakar akamwambia, umesema ubaya wewe kumwambia nani mtoto wa ndugu yako maneno kama hayo. Ala kulli hal, sifa hiyo Siddiq kapewa kwa sababu ya kumsadiki sana Mtume sana Sayyidina Abubakar Siddiq. Katika sahaba aliyolinganiwa na Mtume bila ya kusita sita kuingia na dini ni yeye mmoja. Hakusita. Hakusema nitafikiri niache kidogo, moja kwa moja, sababu alikuwa naye Mtume kabla hajapewa utume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa anajua zile tabia zake kwamba ni mwaminifu, ni mkweli. Amwambia habari hizo tena, vipi tena aanze kumgeukia? Alimkubali. Na yote Mungu kamwandikia apate daraja awe chini yake Mtume sana, na akawa naye kweli mpaka kaburini uko naye, akhera tena ndo kabisa atakuwa naye. Almar'u ma man ahabba, kwa maneno ya Mtume sasa. Tayib. Basi farawaina, basi tumepokea kuhusu hiyo ikhtilafu ya kuitwa ile jina la Atiq. An Aisha radhiyallahu anha, inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, min awjuhi kwa njia nyingi maana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam. Kwanza anasema wala kabu Atiq, ndio tumeambiwa simaliza, kumbe nimerukaruka. Wala kabu Atiq wakadha laqabu Siddiq, laqabahu bi Nabii sallallahu, Mtume sana kampa ile jina la As-Siddiq. Qala wa al-Hafiz wa ghayruhu lima ma bada wa qala inni law usaddiqu fima huwa ab'adu min dhalika usaddiqu fi khabari samai ghudwatan au rawhatan. Akatishatu tamama. Anambia mimi namwamini huyu bwana, akiniambia sasa hivi asubuhi ukienda mara moja juu ukarudi chini, ukienda mbinguni na kushuka, mimi namkubali. Au jioni pale kapanda juu na kushuka, anambia mimi toka mbinguni sasa hivi, anamkubali tu. Ukubali ni wewe tu, lakini yeye Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wardahu anamkubali Mtume sallam, kila kitu anamkubali, sio kwamba labda kuna baadhi, kila kitu iko naye. Ndio maana akafanya naye hijra, yani Mwenyezi Mungu kamtakia kheri sana Sayyidina Abubakar, akafanya naye hijra, akaingia naye pangoni pamoja, akaingia yeye kwenye pango kusafisha kama kuna chochote cha kumdhuru kimdhuru yeye kabla ya Mtume sallam. Safisha safisha kila pahala, akahakikisha kwamba kuko maridadi. Akamwambia ya Rasulullah, ingia sasa. Akaingia Mtume sana, sasa fika pahala akalala Mtume kwenye paja lake Sayyidina Abubakar Siddiq. Kuna pahala akabakisha kuna tundu, hajui ile tundu ndani yake mwisho inaishia wapi, hakujua kuna nini tena, akaziba kwa mguu ile tundu pale. Mimi na wewe tunaweza kufanya bwana, hatuwezi hata siku moja. Akaziba mguu wake maana pale, sio katafuta kitu, ndio hakuna kitu. Kaziba mguu wake kwamba kunatoka mdudu huko, basi amdunge yeye, naye akatokea kweli. Akaumwa na mdudu, hajulikani ni nge au nyoka. Ala kul hal, Mtume sana akazindukana, alikuwa amelala juu ya paja lake, akaona bwana anadondokewa na machozi ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Akamwambia, kitu gani? Akamwambia, bwana, mimi nimeweka mguu wangu hapa, lakini nahisi maumivu makali. Mtume sallam akamwombea dua na kweli na kumtemea temea mate, akapata ujambo na hakudhurika. Yote hiyo ni kuonesha mapenzi yake ya kweli. Ndio mtu kumpenda Mtume kuliko nafsi yake na watoto wake na mali yake na kila kitu chake. Aliposema maneno haya Mtume sallam, la yakunu ahadukum mu'min hatta akuna ilayhi ahabba ilayhi min malihi min nafsihi wa waladihi wa nas ajma'in, au kama qala sallam. Haamini mmoja wenu mpaka mimi niwe kwake kwamba ni mwenye kupendeza mno kuliko yeye mwenyewe nafsi yake na watoto wake na watu wote. Sayyidina Umar aliposikia maneno haya akamwambia, mimi nakupenda wewe kwa kila kitu isipokuwa tu nafsi yangu bado naona kama naipenda bado zaidi. Akamwambia bado Umar. Pale pale zamba maana pale pale akamwambia Rasulullah, hivi sasa najiona kwamba wewe ndio umenikalia mbele mwenye kupendeza mno kuliko nafsi yangu na watoto wangu na watu wote. Akamwambia alana Umar, hivi sasa imani yako iko kamili.
Kwa hivyo hawa ndio maswahaba walikuwa ni wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa pamoja na Mtume sana kwa kila kitu, kwa kila hali na mali, radhiallahu anhum. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar Siddiq hali yake ilikuwa ni hiyo, kwamba anamsadiki sana Mtume sallam. Anasema habari za mbinguni, huyu bwana akiniambia bwana kuna habari za mbinguni asubuhi na jioni, mimi nakubali. Anasema waqala Ibn Nahwi fi sharh al-Bukhari, Ibn Nahwi rahimahullah katika kitabu cha sharh al-Bukhari anasema dhakara Ibn Sa'd rahimahullah, ametaja Ibn Sa'd annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallam lamma usriya bih, zama alipopelekwa Mi'raj, alipopelekwa Isra na Miraj, qala li Jibril, Mtume sana kumwambia Sayyidina Jibril alayhi salam, inna qaumi la yusaddiquni. Anashuka sasa kutoka mbinguni, anasema mimi nakwenda kwenye mtihani mkubwa sasa hivi. Sema watu wangu mimi hawanisadiki. Faqala, akamwambia lahu Jibril, Sayyidina Jibril akamwambia Mtume sallam, yusaddiquka Abu Bakar wa huwa siddiqu, atakusadiki wewe huyo Abu Bakar, naye ndio as-siddiq, mwenye sifa ya kusadiki sana, ismu mubalagh. Waqala Ali, Sayyidina Ali pia amesema karamallahu wajhahu wa radhi anhu, samahu Allahu ala lisani nabii sallallahu alayhi wasallam siddiqan, Mwenyezi Mungu kamwita Sayyidina Abubakar Siddiq kwa kupitia ulimi wa Mtume sallam, akamwita siddiqan, kwamba huyu ni siddiq. Waqila ismuhu Atiq, wengine wanasema jina lake ni Atiq. Hakao fi nihaya kadhalika, waqala al-Atiq al-karim ar-rabih min kulli shay'in. Al-Atiq al-karim ar-rabih, mtukufu mwenye kupata faida, min kulli shay'in, kwa kila kitu. Manake ndio hiyo katika ya nihaya. Haya, farawina, basi tumepokea an Aisha radhiallahu anha min awjuhin anna Rasulullah sallallahu qala Abu Bakar atiqullahi minan nar, huyu Abu Bakar huyu ni mwenye kuachwa huru na moto. Abu Bakar atiqullahi minan nar, Abu Bakar huyu ni mwachwa huru wa Mwenyezi Mungu. Mwachwa huru na nini? Minan nari, na moto. Na sisi Mwenyezi Mungu atuache shingo huru na moto. Tuko katika 13 hii. Mwenyezi Mungu atuache shingo huru na moto, sisi na wazee wetu na wa ndugu zetu na watoto wetu na wake zetu na kila aliye wetu. Waache Mwenyezi Mungu na moto. Balaa kubwa ni moto. Tunauona moto, si kama tuone duniani mtu akichoma na kicheche tu kelele. Je, huo moto huo waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu wenyewe na mawe. Naudhu billahi min dhalik. Qal, amesema famin yawmi idhin summiya atiqan. Qal, amesema rawi, toka siku hiyo huyo akawa anaitwa Atiq. Waqala Mus'ab ibn Zubairi, Mus'ab ibn Zubairi na hii wa ghairu, na wengineo min ahli nasab, katika watu wa nasabu, nasema summiya Atika, na ameitwa Atiki liannahu lam yakun fi nasabi shay'un yuabu bihi, kwa sababu hapakuwa katika nasabu yake kitu hutiwa aibu kwa kitu kama hicho, hutiwa aibu yeye kwa kitu, mtu kwa kitu kama hicho. Waqila ghairu dhalik, na kumesema sikuwa haya, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Naam. Ndani ya sheria anasema qalahu kama qalahu al-Hafidh wa ghairu. Shasoma hii. Naam, hii farawaina an Aisha, anasema an Aisha qalat, amesema yasema fi Jami al-Usuli, katika kitabu Jami al-Usuli, dakhala Abu Bakar ala Rasulillahi sallam, Sayyidina Abubakar Siddiq aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallam, Mtume sallam akamwambia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, abshir, chukua bishara, furahi, fa anta atiqullahi minan nari, wewe ni mwenye kuachwa huru wa Mwenyezi Mungu, kuachwa huru na moto. Famin yauma idhin, kutoka siku hiyo, famin yaumi idhin, kutoka siku hiyo, Summiya Atiqa, akaitwa Atiq. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi ikaitwa na Imam Tirmidhi rahimahullah. Qultu wa akhrajahu fi Asad al-Ghaba. Huyu Muhammad bin Ali Allani Al-Bakri As-Siddiqi, Allani sio Illani, Allani. Pia anasema kaitwa, ipo ndani ya Asad al-Ghaba kitabu hicho. Kadhalika wa fi nihaya samahu Nabii sallam Atiqan lamma aslama, kwamba Mtume sana akamwita Abubakar Siddiqi Atiq wakati aliposlimu. Wa ala hadha fahuwa min al-itqi, fa maana atiq ay ma'tuqun min an-nar, mwenye kuacha huru na moto. Atosha bwana hapa, kesho tutakuja kuondokewa. Min dhalika Abu Turab. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.